Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na jamaa ambaye alikuwa akitukana rais ambaye ni Honorable Mosquito ama General Mosquito ambaye alikuwa akitukana rais sana na uongozi wa President Ruto. Naam, basi tunajua alikamatwa pande za Mombasa, kisha alivyokamatwa basi akapelekwa ndani, akapelekwa kotini, akafunguliwa mashtaka, lakini wakati aliitishwa bond basi ni kama kwake ilikuwa na uzito kidogo, na mpaka akaomba msaada kwa Wakenya wakaweze kumchangia ili akaweze kutoka. Hivi sasa basi alitoka, lakini amerudia yale yale ambayo alikuwa akiyaongea wakati ule. Hivi sasa basi amejitokeza kwa nguvu sana, na lakini amejitokeza na akaunti nyingine tofauti kabisa, lakini anajiita Honorable Mosquito 254. Unaweza enda msearch pale ukamwangalia, amepost video yake moja na anasema hivi sasa amerudi kwa mpigo na amemwingilia sana Rais Ruto na pia akamwingilia mkubwa wa DCI ambaye ni Mohamed. Naam, ameongea sana mengi kuhusiana na kukamatwa kwake na pia uongozi ambao unaendelea nchini Kenya ukiwa chini ya Rais William Ruto na kusema kuwa anatumia vibaya maaskari ama ma DCI na hususan wale waliomkamata. Naam, hii hapa video yake moja ambayo nakuwekea vile ambavyo anaongea hapo mbele. Kwanza wacha tuone comment section, maana amerudi kwa mpigo. Comment ya kwanza inasema Ruto sio mamako bro. Mtu wa kwanza anaongea hivyo, alafu kuna reply hapo ya watu 24. Comment nyingine nasema kila kiongozi amechaguliwa na Mungu, kwa hivyo funga domo. Naam, comment ya pili kuna replies 29 na kuna nyingine weni mtu anatukana. Kuna mwingine anasema huyu jamani, mtu anatukana, welcome back Ruto one term. Mwingine anasema hivyo. Mwingine anasema huyu ndio alikuwa anachangiwa cash bill. Alikuwa anachangiwa alafu sasa amerudi na matusi. Na mwingine anasema kwanza wewe si Mkenya, ushindwe maisha yako yote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hamtawezana na Ruto, amina. Mwingine mwambia hivyo. Mwingine anasema wewe hawezani na Ruto bro, tafuta kazi ingine ufanye. Mwingine anasema unasema tutam ukiwa wapi? Yes, mwingine anasema hivyo. Mwingine anasema umelala ndani kidogo, huku nje watu wamekuwa wakitetea utoke, sasa umekuja na mdomo anamtukana. Tuonyeshe nini ya maana umefanyia Wakenya au jamaa yako. Mwingine anasema hivyo. Mwingine anasema huna cha kutuambia kwenda huko. Mwingine anasema bado uko Mombasa, alafu anacheka kama anamtishia kuwa atakamatwa tena. Mwingine anasema utarudi huko tu, utarudi huko tu bado we are at peace here in TikTok, umeleta kelele mingi. Na mwingine anasema hivyo. Mwingine anasema huyu ni mdomo, ile siku utakujiwa. Mwingine anasema koma jina Ruto. Mwingine anatukana. Nenda pale kwa TikTok ukiweza kumtizama mwenyewe, lakini nakuwekea video yake hapo mbele, make sure unatizama video yake, alafu kwa comment section basi nakuomba kiweze kuweka comment kulingana na jamaa huyu alivyoyaongea, akashikwa na hivi amerudi tena, amerudi ameongea tena na amerudi kwa matusi mazito mazito sana kumtukana Rais Ruto. Please make sure unatizama video hiyo, lakini usisahau kusubscribe ndio ukaweze kwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Wanasema jinga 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 wewe. Hawana sera, hawana sera. Mosquito amerudi. I am back to take the cause. Walifikiria kwamba watani silent. Kumbe ndiyo wanajenga jina langu. Mimi nataka nitoe ujumbe kwa DCIs. DCIs. Eh? DCIs ni ujumbe. Mabro, masiste, wacheni Ruto kuwatumia olela olela. Eh? Wacheni Ruto kuwatumia olela olela. Tumieni akili. Tumieni akili. Fanyeni uchunguzi kabla mjashika watu. Kabla hamjashika watu.
Leo hii nataka niwaambie Wakenya kwamba nguvu ya Mungu ndio nguvu yetu sisi wote, na hakuna mtu ambaye atawahi kutawala hii nchi bila kufuata katiba. Huyu Ruto huyu, wakati tarehe 4 mwezi wa 8 2010 pale Bomas of Kenya, Ruto alikataa katakata hii katiba ya 2010. Leo hii eti inasemekana kwamba Wakenya wana celebrate miaka 15 ya katiba. Shenzi nyinyi, senzi nyinyi, bure kabisa, bure kabisa. Mimi kama Mosquito nataka niseme kwamba Ruto hafai kuongoza nchi yetu kwa sababu mara ya kwanza alikataa katiba ya 2010 na hiyo katiba ya 2010 ndiyo imemweka State House. Mimi nasema hiyo katiba ya 2010 ambayo uliikataa ndiyo katiba ambaye inakutoa madarakani, whether you like it or not. Nitumie bado ma DCI. Mimi niko Kenya, siwezi kuseek asylum anywhere. Nilizaliwa Kenya, nimesoma Kenya, nimeoa Kenya, nimezaa Kenya, ninaishi Kenya na nitakufa Kenya. Kwa hivyo mimi, kama unafikiria you will silent me, hautawahi kuni silent. Nitaingia jela, nitatoka jela, nitakuwa mahakamani, nitatoka mahakamani, na bado mdundo ni ile ile, mdundo ni ile ile. Sawa, ni hayo tu kwa leo. Hii ndio official yangu. Ruto si uchawi, ni maombi. Mi nataka niwaambie Ruto, wewe, Constable
Kenya.